Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed amewaomba wasimamizi wa shule zote mkoani humo kuongeza juhudi, maarifa na ubunifu katika kutekeleza majukumu yao katika shule wanazozisimamia ili kuongeza ufaulu. Hata hivyo, Kanali Ahmed amesema ataendelea kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali ili kuboresha elimu pamoja na kuendelea kutoa zawadi kwa wasimamizi watakaofanya vizuri katika mkoa huo. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo leo katika warsha maalum ya ugawaji wa vyeti kwa walimu waliopata mafunzo ya uongozi iliyofanyika katika viunga vya shule sekondari Sabodo iliyopo mkoani Mtwara. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Sasa la kwangu moja ilikuwa ni swala la kuwajengea uwezo viongozi hawa ambalo ndio hili limefanyika, lakini ya wenzangu ambayo niliyakuta kubwa ni la kuendelea kutoa zawadi ambalo nalo nitaendelea nalo. Sasa mwaka huu nimeandaa tunzo kwa waliofanya vizuri zaidi, na tunzo za mwaka huu zitaboreshwa zaidi ya mwaka uliopita, lakini kwa watakaofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023 zawadi zitakuwa maradufu. Hivyo ninawaomba tuongeze juhudi, maarifa na ubunifu katika kutekeleza majukumu yetu kwenye shule tulizokabidhiwa dhamana ya kuzisimamia.
Mafunzo hayo yanaenda kuwasaidia vipi wasimamizi wa elimu?
Naitwa Mwalimu Adam Salim Shemga, afisa elimu awali na msingi halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Kwanza naupongeza uongozi wa mkoa wa Mtwara kwa kubaini changamoto za elimu ndani ya mkoa wa Mtwara na kufikia hatua ya kuendesha mafunzo kwa ajili ya viongozi wa elimu katika mkoa wa Mtwara. Kwa kawaida mtu yote hata amesoma kiasi gani, asipokuwa anapata brush mafunzo ya mara kwa mara, hata elimu alionayo anashindwa kuitekeleza inavyotakiwa. Lakini pia tunayo mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia ukilinganisha na miaka ya nyuma watu walivyokuwa wanasimamia elimu. Kwa mafunzo haya tunatarajia kwamba walimu wetu na viongozi wetu wa elimu katika halmashauri ya wilaya katika mkoa wa Mtwara wataendesha uongozi na taasisi za elimu katika mkoa wa Mtwara, hasa maeneo ya shule, kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Habiba Saidi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mtandi, kata ya Msimbati. Nashukuru kwa mafunzo tuliyopata kutoka ADEM ambayo yamefanyika shule ya sekondari Ufundi tarehe 13 mpaka 16, siku tatu. Ni mafunzo ya siku tatu yalikuwa mwezi wa 12 2022. Mafunzo haya yalijikita kwenye swala zima la usimamizi kwa viongozi, kuimarisha ni sekta ya utawala. Kwa hiyo haya mafunzo yatatusaidia sana katika kuimarisha utendaji kazi.
Kutoka shule sekondari Sabodo, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.